Mtu utasema kuokolewa ni kufanyaje sasa? Kumwamini Yesu Kristo ni kufanyaje? Kumwamini Yesu Kristo ni kuamini juu ya umasihi wake, juu ya uungu wake, juu ya wokovu alio nao, na kumwamini kwako ni kumfuata. Haleluya. Okay, ngoja nikae kidogo hapo kuhusu kuamini, kwa sababu kuamini kila mtu anaweza kusema mimi namwamini Yesu, kwa hiyo nimeokolewa. No, no, no. Kuamini is a process, ni mchakato. Huwezi ukasema unamwamini rais wa nchi wakati hufuati maagizo yake, hufuati maelekezo yake, unafanya kila tofauti, yani unafanya tofauti na maagizo yake. Huwezi ukasema unamwamini rais. Mtu anayeamini huwa na kawaida ya kumfuata yule anayemwamini. Huwezi ukasema unamwamini kiongozi wakati humfuati. Kwa hiyo wale wote waliomwamini Yesu Kristo tunaona dalili zake, wanamfuata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baba mmoja alikuwa ni mtaalamu wa kupita juu ya kamba, juu ya kamba, na alikuwa anapita hivyo mara nyingi, na alipoweka maonesho ya kupita kwenye kamba, watu wakawa msubiri kwa hamu kubwa aje kufanya hayo maonesho. Alipofika alipita juu ya kamba na akawauliza watu, mnaamini kwamba naweza kupita hapa kwenye kamba? Wakaambia ndio, ndio, ndio. Mnaamini? Wakasema ndio. Wanamwamini anaweza kupita juu ya kamba, na akapita kweli. Akawauliza, je, kuna mnaamini kwamba naweza nikawa na mtu nikapita naye? Wakasema ndio, ndio, ndio. Akawauliza tena, wakasema ndio, tunaamini. Wakapiga makofi mengi, kwa sababu walikuwa wengi wameenda kuona yale maonesho. Akaita sasa, ninaomba mtu mmoja hapo chini aje nipite naye. Wote wanaangalia, labda wewe, labda wewe. Hawawezi kuitikia kile walichosema, naamini. Akawauliza, kuna yeyote anaweza kapita na mimi kwenye kamba? Wakasema ndio. Hebu njoo mmoja sasa, labda wewe. Na ndivyo ilivyo, watu wengi wanasema wanamwamini Yesu, lakini akiwaita sasa njoo, wanakuwa na visingizio vingi sana, wanakuwa na sababu nyingi sana, hawako tayari kumfuata Yesu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule wanaulizana, kuna mtoto wake alikuwa anakuja, ambaye mara nyingi anakuwa na baba yake kwenye maonesho. Alikuwa anafika pale mtoto wake kwenye yale maonesho, na baba yake akamuona wakati anauliza yale swali, akaambia, unaweza ukapita na mimi kwenye hii kamba? Mtoto wake anamfahamu baba yake vizuri, akasema ndio. Akamuita mtoto wake, njoo. Mtoto wake hana shida na baba yake, si unafahamu watoto wanavyoamini wazazi wao. Hajalishi baba yake ana uwezo gani, lakini anamwamini. Hajalishi mama yake ana uwezo gani, anamwamini. Ndio maana Yesu alisema mtu yeyote atakayekuwa kama mtoto mdogo huyu ataweza kurithi ufalme wa nani? Wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mtoto anaamini bila kizuizi chochote, yani bila shaka. Mtoto akishamwamini mzazi wake, hata aje hapa Obama, aje sijui rais, mtu mwenye cheo, aje Bill Gates, aje mtu gani, hawezi akafuatana naye. Atamwamini huyo mzazi wake, hata kama ni mchuma muuza mboga, atamwamini, atakataa kwa yule. Yule akimwambia njoo, no, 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 nina mzazi wangu, atang'ang'ania kwenye mgongo wa mama yake, kwa sababu na uhakika naye na uzoefu naye.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yule mtoto kwa sababu ana uzoefu na baba yake, akapanda juu ya ile kamba na akatembea juu ya kamba. Hao watu wakawa wanapiga makofi, watu wanashangilia. Akapita na mtoto wake. Haleluya. Ndivyo ilivyo walioamini kweli, wanapokuwa na Yesu wanapita, wanamwamini, wako tayari kupita naye kwenye mambo magumu, kwenye majaribu, kwenye shida. Wanajua Yesu habadiliki. Yesu ni yule yule, hata kama ni pembamba kama nini, wanamwamini Yesu atawavusha. Wako naye taratibu, wanaenda naye. Na watu wengine wanafikiri labda atamwacha Yesu huyu sasa, lakini mtu aliye na Yesu aliyeokolewa anatembea naye Bwana, anaenda naye, anasonga naye. Haleluya, haleluya. Si mtu wa kushangilia tu, lakini ni mtu anayemjua Yesu na anamfahamu Yesu, anajua uwezo wake, anajua nguvu zake. Hata kama hajatenda leo, anaamini kesho atatenda. Hata kama sio kesho, mtendogoo atatenda tu. Anamwamini Yesu pasi shaka yoyote. Haleluya, haleluya. I wish ungekuwa hivyo na kutamania ungekuwa hivyo. Umwamini Yesu katika mazingira yote. Haleluya, haleluya. Usifuate kundi la watu. Wana Yesu hata tunapoimba kuna wengine wanashangiliaga tu kanisani. Umecheza sasa, tulikuwa tunaimba wimbo gani? Hivi ni wimbo gani? Mbona ulicheza sana? Sijui, ila nimeusahau.